Mpendwa wangu unayenisikiliza, lipo jambo ambalo Mungu anataka tulisikie, tujifunze. Kuna kitu kimoja katika maisha ambacho inabidi tujifunze watu wengi, maana kimetufanya tukiingia katika shida na kuwaleta maadui karibu kwa sababu ya nini? Ya vinywa vyetu. Tujifunze kutambua nyakati. Tujifunze kutambua nyakati, nyakati za kuzungumza na nyakati za kukaa kimya. Kuna watu wengi ambao amepata ndoto, amepata maono ya kitu, kabla hata hajamshirikisha Mungu aliyempa hayo maono, tayari ameshawaambia watu, mimi nitakuwa 1 2 3, mimi nitafanya hivi na hivi na hivi. Kumbe hawa watu ambao unawaambia, kuna nyakati nyingine kuna mipango inapangwa mibaya usioisikia. Kuna nyakati nyingine kuna vitu vinafanyika vibaya usivyoviona na kuvijua juu yako, lakini wewe unaona ni marafiki wako, unaanza kuwaambia. Kwa hiyo kuna nyakati nyingine watu wamekuwa na maono yote ya biashara, ya kazi, ya kimaisha, ya kihuduma, wameyaongea kwa watu, wamejikuta hawafanikiwi, afu anakuta wale aliowaambia wanaanza kufanikiwa, mtu anaanza kufanya kile kitu ambacho wewe umempa njia. Tujifunze kunyamaza. Tufanye vitu vyetu tukiwa tunamshirikisha Mungu, tukikaa kimya. Kama Mungu amekwambia mwambie fulani, manake amemuandaa. Huyo huenda ni destiny helper, ni mtu wa kukusaidia kufika katika ile hatima yako. Huyo ni connector, ni mtu wa kukuunganisha katika jambo unalolifanya. Lakini hivi hivi tu umeamka na jambo lako unaanza kulisemea kwa watu, mimi nitafanya hivi na hivi, mpango wangu uko hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Tutaanza kulalamika bure, tuseme Mungu anisikii, kwa nini mimi nimekuwa hivi? Vinywa vyetu. Kuna nyakati za kuzungumza, nyakati za kumpa Mungu utukufu na kumshukuru kwa matendo makuu ambayo amekutendea katika lile jambo alilokupatia. Na nyakati nyingine unaweza usizungumze, watu wakaona tu mambo yako, tayari kawa ni ushuhuda, ukawapa kuzungumza wao, wakamtukuza Mungu wako. Kwa hivyo tusitafute maadui. Unaweza ukawa kumbe jambo lilo nalo hata hukutakiwa uwe na maombi ya kukemea, ya kupambana na vita, lakini vita umeanzisha mwenyewe kwa mdomo wako. Kwa hiyo tuangalie ni vitu gani tunatakiwa kuongea na ni vitu gani hatutakiwi kuongea. Mungu